Vita gani nipigane ili nikamilishe hatima yangu? Nimekupa sababu tatu za kutosha. Ya kwanza nimekuambia shetani anachukia future yako, ndio maana kupiga vita. Cha pili nimekuambia kila vita ina mamlaka. Kwa lazima kuwe na vita kwa sababu wanajua mamlaka ukiipata utawasumbua. So wanakuzuia. Cha tatu nimekuambia hatima yoyote ni tishio kwenye ulimwengu wa giza. Sasa basi, upigane vita gani sasa ili hatima yako uweze kuiona? Point ya kwanza, vita ya kwanza kupigana ni identity yako. Identity ni kwa Kiswahili utambulisho. Pigania utambulisho wako. Leo hii nikikuuliza wewe ni nani? Tuachilie mbali kutaja vyeo, kutaja kwa mfano mimi niseme mimi nabii. Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Asheri, wewe? Frank, wewe? Castro, wewe? So hii ndio utambulisho wenu. Sasa Mungu hatutambui hivi. Mungu akikuangalia wewe mama nani? Haya, huyu nani? Mama Irene. Unadhani huo ndio utambulisho wake mbele za Mungu? Never. Ana ndio utambulisho wake mbele za Mungu? Never. Hiyo Ana umempa wewe. Mamake ndo kampa Ana na babake. Umekaa ukaona tukupe Ana afu umefanana na Ana. Yaani hilo jina lako na wewe ni sawa kabisa. Utambulisho wako sio Ana. Utambulisho wetu wa kwanza kabisa sisi tunaitwa wana wa Mungu. So Mungu akikuona wewe anakuona kama nani? Mwanae. Can you imagine? Wewe ni mwana wa Mungu. So utambulisho wa kwanza wako ni nani? Mwana wa Mungu. So kama ni mwana wa Mungu, anayehangaika na maisha yako ni nani? Ni Mungu. Anayejua utakula nini kesho ni nani? Ni Mungu. Anayejua ukiumwa unatakiwa kupona ni nani? Ni Mungu. So utambulisho wako wa kwanza wewe usiweze kujipa mimi ni maskini, mimi sina kitu, mimi nimekuwa mtu wa kuumwa. Ukifanya hivyo unajitambulisha utambulisho mwingine ambao sio Mungu aliyokupa. The first identity that you have is to be called a child of God. So you are a child of God. Imagine kabla ya vyote ni nani? Mwana wa Mungu. Shetani akija kumwambia mimi ni mwana wa Mungu, anaogopa. Anajua hawa ni wana wa Mungu, wanalindwa na Mungu wao. Lakini wewe umejipa jina lako. Yaani jamani mimi umekuwa kama Gideon. Familia iliyotokea ni ya watu wachache. Hapo hata sio watu hata wakuu. Si ndio? Mungu akamwambiaje Gideon? Enenda na nguvu hiyo hiyo kidogo unayo. Hiyo kidogo. So mtaji wako wa kwanza wewe ni kuwa mwana wa Mungu. Siku moja nilikuwa na wife sehemu moja hivi, tulikuwa tumepanga bado, tulikuwa tujajenga kipindi hicho. Mmefunga mlango, mmelala, mmefunika ndoo. Baada ya muda mnasikia prrrr, mkitoka ndoo ziko wazi. Mkiangalia milango imefungwa kwenye nyumba ya kupanga. Mimi aliyenilea alinilea vizuri, hakunilea kukemea kemea katika jina la Yesu shetani toka. Alinilea kujua tu kwamba we ni nani. Kwa hiyo identity yangu ya kwanza kabisa ambayo nilipewa ni kujua mimi ni nani. Kabla hujaniletea elimu zako zingine, mimi najua mimi ni nani. So tunaulizana, jamani, sisi tulikuwa tumefunika ndoo ndio tumefunika. Inakuwaje? Tunafunika tena. Tunatulia. Unasikia kabisa. Prrr, prrr. Ukitoka kuangalia ndoo zimefunguliwa moja au mbili. Au mlango tu wa kabati umefunguliwa. Tunafunga. Watu wengine waoga waoga. Watu wengine waoga waoga. Nikajiuliza, na maana mimi na Bi Dennis nianze nikemee mchawi au pepo anayefungua ndoo. Kwani nikimpuuza nitapungukiwa nini? Kwa sababu kazi yake si ni kufungua tu. Si ndio? Hanidhuru mimi, anafungua tu. So nikasikia prr, prr, nikasema safi. Endeleeni, nikaacha. Tukalala. Asubuhi imefika, ndio maana leo tuko hai, hatujafa. Na ikaishia pale, hakurudia. Lakini hii tabia ya kwenda kufunga kurudi, kufunika kurudi, maana yake unampa nini? Unampa attention, anakupa nini? Direction. So mara ya kwanza nimefunika, nikarudi. Mara ya pili, mara ya tatu nikajiuliza, kwani nikipuuza nini kinatokea? Kazi yake sikufungua tu, ashafungua. Acha tujue tuone kama atafunga. Hakurudi kufunga. So alichokuwa nataka ni nini? Attention. Sio kila vita kupigana, zingine puuza. Si ndio? Eti kuna mtu limelala, linaota linakula nyama. Akiamka, pu, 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 kwa jina la Yesu, pu, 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 kwa jina la Yesu, pu, amenilisha mguu huyu. Pu, pu, pu. Mguu wa mtoto mchanga unatema nini? Biblia inasema, soma Biblia yako, inasema mtu mwenye tabia ya kulisha watu ni nani? Ni Mungu peke yake. Hakuna sehemu shetani analishaga watu. So akikupa kamguu this time, nawaambia jamani, weke na chumvi basi kesho. Hofu za nini? Yaani tunaona tunakula nyama unakuwa na hofu. Jamani amelisha nyama. Haya, okay, umekula nyama umekufa. Nyama yenyewe umekula ndotoni. Maana yake kwa nini kama ana akili timamu, kwa nini sikuletee live hivi?
Kwa nini kuvizia umelala? Anachotafuta ni nini? Hofu yako. Biblia inasema mwenye uwezo wa kuwapa chakula ni nani? Mungu peke yake. Aliwapa wana wa Israeli, akampa na Elia kupitia nini? Kunguru. Kuna sehemu na shetani amelisha watu. Shetani alishagi watu. Hata siku hii. Ili jua kama shetani ni mwehu, basi shtuka ile nyama unayo. Mbona ukiamka huioni? Yaani hata kama ndio unashtuka muda ule ulikuwa unaimalizia malizia kile kimnofu. Amka hivi, hakuna hata chembe aache. Sasa na mimi nilikuwa na mtu mmoja namhudumia, mchungaji, yaani kama jana wameniletea pilipili. Pilipili kwenye nini? Eti pilipili tu, wanalisha pilipili. Nikamwambia okay, ilikuwa inawasha ndio. Ulivyoshtuka bado ulikuwa unawashwa? Hapana. Kwa hiyo unawashwa wapi? Rohoni. Basi achia mambo ya rohoni yabaki rohoni. Kweli kwa hiyo ningeosha fanyeje? Puza. Hata nisikemea. Wewe kemea nini? Wewe ni nani? Wewe ni mtoto? Wewe ni mtoto? So Biblia inatuambia sisi ni mboni ya jicho. So hivi mnaelewa mboni na jicho kipi kiko juu juu? Ili ufikie mboni unaweza kudhuru nini? So wewe ni nani? Mboni ya jicho. So ili shetani akufikie wewe haribu kwanza nini? Jicho. So ili shetani akufikie wewe amharibu kwanza nani? Inawezekana? Wewe kwenye Biblia ushawahi kuona kisha Elia akaota na kula nyama? Ushawahi kuona? Hizo ni elimu za duniani, madanganywa. Hata kama ushawahi kuota brother, shetani ana akili nyingi. Biblia inasema hivi, wala msiache kuzijua hila. So kuna hila, ni hila zake. Acha mataifa waote, wao acha waote, tuwasaidia wakija, tutawatapisha wataishi. Na hata wakitapika watapiki nyama. Watapika matapishi. Akimaliza matapishi. Ukiona ametapika nyama, alilishwa nyama kweli. Sio nyama ya kiroho, ni nyama kweli. Kwa sababu wapo ambao wanalisha nyama kweli. Na anakulisha tu ukiwa si umelala hivi, anakulisha kweli inaingia ndi kweli, haiozi, inakaa tu huko ndani. Ndio unakuta watu hawana kibali. Nyama mbichi kama muda mrefu anafanyaje? Ikioza inafanyaje? Inatoa harufu. So umelishwa nyama imekaa huko ndani. Kila ukienda sehemu nakataliwa tu, nakataliwa tu, nakataliwa tu. Baada ya maombi pa, ukitapika mzigo, kila mtu, njoo bwana, njoo bwana. Ulikuwa wapi siku zote? Bwana nilikuwepo. Siku moja bwana kuna mchawi alikujaga hapa. Alimkutaga Lawrence. Niko mimi na Lawrence na watu wengine. Anasema na shida na Nabii Dennis, anaambiwa yule pale. Anasema hapana, Nabii Dennis, anaambiwa yule, yule. Nyinyi vijana hivi unajua ninachomaanisha? Namtaka baba wa hapa, naambia yule pale. Naona hamnielewi. Akaondoka. Nikamfuata. Mama, una shida na nani? Na Nabii Dennis. Ndio mimi hapa. Nyie watoto mna utani nyie. Akaondoka. Kwa hiyo alikuwa anamuona Nabii Dennis kwenye ulimwengu wake. Amekuja dhahiri hivi. Mimi ni mwana wa, mimi ni mwana wa. So ile Nabii Dennis alikuwa anamuona hamuoni tena. Amebaki kuona kitu kingine. Na ndivyo na wewe ulivyo. Yaani wewe katika ulimwengu wa roho, wewe ni kitu cha rohoni. So kinaonekana kwa namna ya rohoni. Wakija kwa rohoni wanapigwa na Mungu, sio wewe. Kazi yako ni moja tu, kujijua wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Vita ya kwanza ya kupigana ni nini? Utambulisho wako, utambulisho gani? Wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hupaswi kuogopa. Hofu haitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Vita vikiwa vikubwa, mtazame nani? Baba yako. Kazi yako ni kukiri tu, sitakufa bali nitaishi. Hizo ndio kauli za wana wa Mungu. Okay. Mithali 4:3. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Imagine hapa Suleiman anaelezea sifa yake kwa baba yake. Anasema alikuwa mwana kwa baba yake, lakini mpenzi kwa nani? Kwa mama. So ukimwambia Suleiman Daudi ni nani? Anakuambia ni baba yangu. Alafu kwa mama yako ni nani? Mwana wa pekee, mpenzi kwa mama. Wewe ni nani? Ana. Yes, ni Ana kwetu sisi. Kwa Mungu wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ana sifa gani? Haumwi. Na akiumwa baba yake anamponya. Mwana wa Mungu ana sifa gani? Analindwa. Na likitokea jambo lolote baba yake anamkinga. Hiyo ndio sifa ya nani? Ya mwana kwa baba. Kuanzia leo wewe ni nani? Abagadosh. Ndivyo ulivyo, mwana wa Mungu. Mara zote unapoona ugumu kumtambua Mungu kama baba yako, ndio mara hiyo hiyo shetani anachukua nafasi kukuumiza wewe. Yaani pale unapoona ugumu tu kumkiri Mungu kwenye kila jambo, Kama baba yako. Ndio nafasi, ndio muda huo huo shetani akutupia kitu. Hujawahi kuona ulikuwa tu uko sawa vizuri tu, ila ulivyofanya kosa fulani ukajihukumu, hapo hapo mabaya yanaambatana. Kwa nini? Shetani anajua ushapoteza sifa kuwa mwana. Kwa hapo ndo nakuchapia muda huo huo. Lakini kipindi kingine chote ulikuwa vizuri hakuchapi, kwa sababu anajua una asili. Asili yako ni baba. Nadhani umenielewa vizuri. Point ya pili, vita nyingine ya kupigana kwa ajili ya kushinda hatima yako ni vita dhidi ya dhambi na udhaifu. So dhambi inakutoa wewe kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ndio lugha nyepesi. So ukishafanya dhambi tu pale, maana yake umeshajitoa kwenye haki ya kuitwa mwana. So shetani anatumia advantage hiyo hiyo kukubamiza. Hatima nyingine, vita nyingine ambayo unatakiwa kupigana nayo ni kushinda dhambi kwa kutambua kazi ya msalaba na kuamini Kristo Yesu aingie ndani yako. Akiingia ndani yako anakubadilisha. Unaweza kuwa mtu wa maana. Ukiwa mtu unayefanya dhambi, hata maana yako inakuwa haipo. Unakuwa mtu wa hofu, unakuwa mtu ambaye hujiamini. Inakuwa rahisi kupigwa na adui kwa sababu ya dhambi. Lakini ukimkiri Mungu akiingia ndani yako, ghafla kuna ulinzi anaweka huko ndani. Na ule ulinzi anaoweka unakusaidia wewe kukupa ujasiri wa kumwendea Mungu. Sema uongo hapa, twende tukaombe. Ujasiri huna. Unaanza na Baba yangu uliye mbinguni, naomba unisamehe dhambi zangu. Si ndio? Kwa nini unaomba msamaha? Unajua ukienda na kile kidhambi kinasimama kama bango, hujatubia hii dhambi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? So vita nyingine kupigana nayo ni nini? Dhambi. Waebrania 12:1. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, ili tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Naomba usome tena. Ukisoma soma tena. Inasemaje? Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Point hii hapa. Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Ili iweje sasa? Ili tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoko mbele yetu. So tuna mashindano yaliyoko mbele yetu. Mashindano gani? Mashindano ya kupigania hatima zetu. Lakini dhambi hii inatutoa kwenye direction. So nasema kwa kuwa tuna wingu la mashahidi, mashahidi kina nani? Ukisoma hapo 11 inakueleza hapo. Kuna kina Ibrahim, kina Sara, mashahidi wote wakubwa wakubwa na wajua wako hapa, kina Nuhu wako 11 hapa. Unasikia kabisa kwa imani Habili alimtolea Mungu, ukija 5 kwa imani Henok, ukija 6, lakini ukija 7 kwa imani Nuhu, ukija 8 kwa imani Ibrahimu, ukija 11 kwa imani hata Sara, ukija 13, ukija 14, ukija 15, wanatajwa tu mashujaa wa imani. Kwa hao ndio mashahidi tulionao, mashuhuda tulionao. Kwa maana yake ni kwamba kila ukisimama, Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, tazama nayo hatima ya kutimiza, lakini kuna namna shetani amenishikilia. Bwana, kuanzia sasa natangaza kwanza safari ya kukimbilia hatima. Mashahidi wanasimama, kina Ibrahim wanasema I was nobody but you made me somebody. Nilikuwa sina maana yoyote, ukanipa maana. Bwana, mpe na sheri maana. Mungu anakupa kwa sababu kuna mashahidi wanainuka kukutetea. Ndio hiyo 12. Kwa kuwa tuna mashahidi wengi namna hii, maana sio wewe wa kwanza, wapo wengine ambao walipambania hatima zao wakazitimiza mpaka wakapewa majina wakiitwa baba wa imani. Na wewe unayo haki ya kupambana na kuifikia hatima yako. Sio hupaswi kukaa kizembe. No. Yaani hapo jinsi ulivyo wewe ndio unajidogosha, lakini amini mimi unayo majibu ambayo Tanzania inayasubiria. Unayo. Unayo. Kuna watu leo hii wanateseka, wanatafuta mtu mwenye neno la Mungu la kweli. Tuko wachache. Wewe umekubali kuwa mfuasi wa nyota. Kanisa la waabudu, wewe unahubiriwa nyota tu kila siku. Leo ukombozi wa kitovu, kesho ukombozi wa jina, kesho ukombozi wa nyayo. Ai! Ukombozi wa nyayo. Nyayo inakombolewa. Nyayo jamani, nyayo inakombolewaje? Na tuko hapo. Alafu mwisho wa siku unaambiwaje? Bwana amenena nami ili ukombozi wa nyayo ukamilike, lete milioni 2. Na unaitafuta milioni 2. Mamako mzazi uje kumpa milioni 2. Alafu unatafuta ukombozi wa nyayo. Utaitafuta mpaka Yesu anarudi. Nyayo itaendelea kushikiliwa sio na nani sasa? Nyayo. Nyayo. Haya. Kuna ukombozi wa nywele. Kwani mje kusikia watu wamepeleka nywele sehemu? Mje kusikia nywele? Nywele za kwapani sijui na za, si ndio? Na nyusi sijui ukombozi wa nywele. Mpaka nywele imeshikwa mateka. Yaani mpaka ila shetani naye mbaya na nywele nazo. Kuna mtumishi mmoja alitangaza ibada ya kujichubua bila vipodozi. Wadada walijaa. Ilikuwa Ghana.
Mtumishi katangaza akasema ibada ya kujichubua bila vipodozi, unakuwa vile unataka. Yaani wewe kuna muda ukifika nikisema tu haya tamka unavyotaka, unasema mweupe si mweupe sana. Unatamka, inaanzia usoni, wa wa. Baadaye akaona itoshi, akaweka mapipa mawili. Akaingia kwenye pipa la kwanza, akaoga hapo. Hapo akasema mtu aingie hapo. Wadada wakaingia. Unadhani natani, ingia YouTube. Andika ladies in church bathing, utawaona wadada wanaoga kanisani ili wawe sasa sio weupe, sasa sio ajichubue. Na wanaenda. Haya, wewe tangaza kuna ibada ya maombi ya kuombea destiny. Wanakuja wangapi? 7. Ehe. Kwa hiyo vita nyingine kupigana ya tatu ni ipi? Taja dhambi na nini? Udhaifu ni nini? Ile kujiona dhaifu. Kuna mtu by nature anajiona tu ni mdhaifu. Yeye mwenyewe tu anajiona mdhaifu. Yaani hajaambiwa na mtu yoyote ni dhaifu. Yeye anajiona dhaifu mwenyewe. Au mjicho kitu? Yaani kuna mtu yeye anajiona ni dhaifu. Hajaambiwa hawezi, hajaambiwa atapata shida. Yaani yeye mwenyewe ashajiona ni dhaifu. Unasikia tu hivi watu wakubwa bwana. Bwana, kakae pale, hamna, sisi za watu wakubwa. Wewe umeambiwa nani kwamba usikae? Hujaambiwa na mtu yoyote. Wewe umeshajiona dhaifu. Kuna mtu mwingine akiambia hivi wewe ni mkombozi wa familia, anasema hapana, mimi sio wa kwanza. Ameshajiona mdogo, anajidogosha. Wewe sio mdogo tena. Nasema wewe sio mdogo tena. Jione wewe ni kitu cha maana. Amen. Usijidharau, usijipuuze. Ungekuwa hauna maana usingekuwa hapa. Kitendo kwamba uko hai mpaka leo, Mungu bado ana mpango na wewe. You are not too late. Bado hujachelewa. Anza sasa kujitambua wewe ni nani. Weka thamani ndani yako kuwa wa maana kwenye dunia yako. Amen. Nimesemaje? Weka thamani ndani yako kuwa wa maana kwenye dunia yako. Kila mtu mwenye hatima ambaye bado hajaianza anachelewesha mabadiliko ya dunia kutokea. Hii weka huku. So, unaona jinsi hapo ulivyo. Imagine pengine wewe ndio mgunduzi wa dawa pendwa ambayo itasababisha ng'ombe watoe maziwa lita 12 na umelala hapa saa hii. Unachowaza hapo, maliza ibada uende ukafue socks. Lakini dunia inasubiria dawa fulani ambayo itasababisha ng'ombe watoe maziwa lita ngapi? 12. Si ndio? Kuna watu leo wanateseka na kansa, lakini solution ya hiyo kansa ipo kwa nani? Ipo ndani yako. Ila wewe ndio mdau sasa. Bwana, naomba unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima. Milima ya wapi? Ya Uluguru? No, inuka kwa maana kaishangaze nini? Dunia yako. Vita ya nne, tuhame tuende kwenye jambo lingine, tuende nikupe silaha sasa tukapambane. Vita ya nne, vita dhidi ya sauti zinazovunja moyo na kukatisha tamaa. Vita dhidi ya sauti zinazovunja moyo na kukatisha tamaa. Kuna watu kazi yao ni moja tu, kukuvunja moyo kwenye kila kitu unachotamani kufanya. Yaani kuna watu ukiwashirikisha tu, nataka kufanya hiki, anakuambia haiwezekani. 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 Ukimwambia nataka nifanye hiki, anakuambia haiwezekani, huwezi kufanya. Huwezi. Mbona wengine walifanya? Ni wengine, sio wewe. Kazi yao ni kukuvunja moyo. Kuna mwaka fulani hapa, nadhani mama mchungaji na mchungaji ndio walikuwepo kipindi hicho. Kaenda simama anasema hivi, Tanzania Mungu amenipa nayo mimi. Naweza nikaamua nini kiwe. Mko hapa. Nikaiposti, nilitukana kweli kweli. Nilitukana kweli kweli. Lakini kutokea Morogoro naamua nani achukue kombe, nani asichukue kombe. Nikiwa wapi? Morogoro, Tanzania. Naamulia hapa. Brother, siamulii kichochoroni. Ni wapi? Mbele ya kamera. Na najua nini kinatokea hapo mbele kabla uchaguzi. Kutokea wapi? Ingekuwa tuko kwenye nchi huru ambayo ukitoa maoni yako au ukiongea unachokiona wasiojulikana hawaji. Tungejiachia, lakini kwa sababu tuna hatima kubwa, lazima tuende kwa nini? Kwa hekima. Unaelewa vizuri? Lakini nakwambia mimi najua hapo mbele pakoje, giza loko. Hapo unajua kutabiri ni jambo la kawaida. Yaani sio lazima uingie rohoni. Juzi nilikuwa na Ashiri nikamwambia Ashiri, hivi unajua Mungu alivyo ajabu. Anakuonyesha hata vitu ambavyo hujui atafanyeje. Tumekaa Anamwambia hivi, kwa mfano hapa naongea na wewe, naona watu naona moto unawaka, watu wanaungua, wanajitetea kutoka kwenye moto. Tunaongea kawaida. Sio kama labda niko rohoni kanisani, kawaida tu. Hamjasikia issue ya moto sio wapi huko? Yaani hiyo nimemwambia tukiwa tumekaa tu, namwambia Mungu ananionyesha tu hivi. Na sio kama nimeingia rohoni. Nimekaa tu hivi. Kila unapotaka kuanzisha jambo, anainuka mtu na kuvunja moyo. Na tumekwama vitu vingi sana kwa sababu ya kuwasikiliza watu. Nataka nikasome jambo fulani. Hilo hapana, watu hawajiriwagi. Lakini kuna watu wamesoma na wana ajira na wanakubali. Nataka kuanza biashara fulani. Hiyo acha. Watu wanaoanza biashara hawafanikiwi. Umeacha. Mpaka leo umechelewa huko hapo ulipo kwa sababu ya watu. Na mimi ningekuwa nasikiliza watu, leo singekuwa hapa. Singekuwa hapa. Wameanza wenzetu wengi kanisa kabla yangu wameondoka. Imagine mimi najenga jengo hili kubwa hivi, sina hata mtu, lakini naamini ipo siku atakujaga tu. Na Mungu alinifundisha kitu, usiombe watu waje kanisani, utoto. Kama kuna vitu vya kitoto duniani kwa Mkristo yoyote, hasa mtumishi, ni kuomba watu waje kanisani. Huo ni utoto wa hali ya juu. Baba, naomba waletee watu. Wewe, watu ni wako, ni wa Mungu? Watu ni wa nani? Kwa hiyo Mungu, hivi mimi na Mungu nani mwenye shida nao? Aliniita mimi ni nani? Kwa hiyo anayetakiwa aletee watu ni nani? Baba, katika jina la Yesu, niko mlimani e Bwana, naomba unitanue kihuduma. Ha. Huduma ni ya nani? Anakutanua kihuduma ili iweje? Yeye ndo anajua umetosha au akutanue. Mama, nikitaka sisimizi waje hapa sasa hivi, niweke nini hapa? Niwaite, nichukue kwa mfano nimeona wako pale. Nichukue kitu pale, nichukue moja moja niwahamishie hapa, au niombe au nifanyeje ili sisimizi waje hapa? Mtu anijibu yote anayejua, tuokoe muda. Niweke asali ya sukari, niweke hapa, si ndio? So ili watu waje, mtumishi alipo, tafuta majibu ya nani? Ili watu waje, mtafute nini? Majibu ya watu. Sio mambo kusema Baba, katika jina la Yesu naomba uletee watu. Watakuja kwa sababu umeomba. Wakija hawatapata majibu yao, watafanyaje? Kwa nini Mwamposa watu hawakauki kwake? Kwa sababu kuna nini? Majibu. So wa vijana wangu ambao mnaenda kuhubiri injili mtaani, acheni kupoteza muda. Hiyo ni injili ya kitoto, aliyefanya ni Yohana tu. Nyie acheni, mnapoteza muda. Huko barabarani pale Msamvu na kuhubiria leo utakufa uende motoni, unamhubiria unamtishia. Tuko pale, wewe kaka nakuona hapo dukani umezidi uzinzi, na kuambia siku moja utakufa tena motoni. Hivi wewe mtu umemhubiria umemtishia? Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu. Wokovu ni nini? Kuhamishwa, peace, amani. So hubiri pendo. Kama umeamua kuhubiri injili, hubiri pendo. Sema Mungu anakupenda. Pamoja na dhambi ulizonazo Mungu anakupenda mpaka amekufia msalabani, ili na dhambi zako hizo hizo akufanye wewe mwanae. Hiyo ni injili. Lakini ninayopeleka huko leo hii nakwambia mmepuuza injili. Ipo wakati utafika mtakumbuka haya maneno, mtahuzunika na kusaga meno na kuja kwenu niwaambie Bwana amenituma. Wana sauti zao ashira nazijuaga. We! Inapigwa sauti na koromea, unasikia Bwana amenituma nije mbele zenu. Watakachoambulia ni sadaka za 300 500. Na ukipita panasemaje yule ombaomba huyo hapa? Not me. Mimi nitapiga maombi, nitahubiri injili, utanisikia. Na ukinisikia utasema jamaa yuko wapi? Unakuja kusikia kile ambacho Mungu amesema na wewe kupitia. Kwa hiyo ukitaka watu waje, usihangaike kuomba milimani huko watu waje. Omba wewe uwe bora na Mungu akupe nini? Majibu ya watu. Majibu ya watu ukiwa nayo wanakuja wenyewe. Ni hospitali gani nzuri Morogoro ambayo ukiwa na tatizo ukimbilie hapo? Mnaijua nyinyi Aga Khan au wapi? Kuna Aga Khan, kuna Sua, kuna Mzinga, si ndio? Kwa nini zingine hamjazitaja? Sio hospitalini. Ila hazipendelewi sana na watu. Kwa nini? Huduma zake, si ndio? Na mambo yarudi ni hivyo hivyo. Nimeongea kwa sababu kuna wahubiri wachache hapa wanasema nikitoka hapa nikiingia mtaani watanikoma, nishajua hatima yangu. Thamani kwanza. So epuka watu wanaokuvunja moyo. Tunaenda sasa kuombea destiny zetu. Silaha ni zipi sasa? Lazima tuwe na silaha. Silaha gani tutumie kwenye kuombea hatima zetu? Silaha ya kwanza kuliko zote ni utakatifu. Utakatifu. Maisha ya bila dhambi za makusudi. Silaha ya kwanza kuliko zote ni utakatifu. Ni utakatifu. Ukiwa mtakatifu unaaminiwa na Mungu. Na ukiaminiwa na Mungu anakushirikisha mambo yake. Na akikushirikisha mambo yake, Mungu ana tabia ya kuyalinda mambo yake.
Elewa vizuri eh? Ukiaminiwa na Mungu, ukiwa mtakatifu unaaminiwa na Mungu. Ukiaminiwa na Mungu anakushirikisha mambo yake. Akikushirikisha mambo yake anayalinda. Ndio maana mimi na uwezo wa kutabiri jambo, wa kuongea jambo hata kama halipo. Nikasema hapa naomba. Sina naombeaga hata hapa. Naombeaga ili naomba mimi naomba. So kwa nini naomba kwa ujasiri namna hiyo? Kuna sehemu nasimama najua Mungu hapa lazima atafanya. Elia hakuagana na Mungu, mzee. Nataka nikasimamishe mvua. Sasa hautaniangusha kweli, nitangaze. Hakufanya hivyo. Jamaa alijiamini tu akasema mimi ni Elia anayesimama mbele za Mungu, mvua itanyesha. Ilinyesha. Joshua hajasoma popote, ametokea tu akasema jua simama, jua likasimama. Hii mamlaka inatoa wapi? Sema utakatifu. So ukiwa mtakatifu unaaminiwa na Mungu. Ukiaminiwa na Mungu anakushirikisha mambo yake. Akikushirikisha mambo yake anafanyaje? Anayalinda. Na ndio maana wanaoponya HIV watumishi ni wachache, alafu tunawajua. Na ukimfuata ukimwambia nifundishe, hata akikufundisha hufanyi, huwezi kuponya. Kwa sababu kinachoponya sio kanuni. Kinachoponya ni alichokisikia yeye. Ambacho kikwambia wewe hakina maana kwa sababu hajakisikia. Hiyo ni hekima. Yaani maana yake Mungu akikwambia hivi, tema mate chini, mpake machoni, ataona. Amekwambia nani? Mungu. Utatema mate chini, utampaka mtu machoni, ataona. Nikikuuliza umefanyaje utaniambia. Nikiapply mimi hataona. Kwa sababu kile ni cha Mungu alichomshirikisha huyu, anakilinda kitimie. Wewe umekijua lakini hakina nini? Ulinzi, kwa sababu hujasikia wewe. So utakatifu unampa Mungu kukuamini, na Mungu akikuamini anakuambia mambo yake, na akikuambia mambo yake anayalinda hayo mambo yake. So ukisema kitu anakiheshimu kwa sababu tayari unakuwa ni partner na yeye. Silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni nini? Utakatifu. Silaha ya pili, maombi na mifungo. Maombi na mifungo. Kwa nini maombi na mifungo? Maombi kwa sababu shetani unamshinda kwa vitu vitatu. Maombi na mifungo. Kwa nini maombi na mifungo? Shetani unamshinda kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, utakatifu. Ukishakuwa mtakatifu shetani anakuogopa. Kwa sababu anajua ni msafi, hana cha kukuhukumu nacho. Cha pili, ukiomba anajua unajua haki zako. Kuomba na kuzungumzia sio hii katika jina la Yesu shetani toka. Haki zako Baba, chochote ambacho umeniandikia mimi kuwa na kiwe katika jina la Yesu. Kila kinachozuia kisiwe kuanzia sasa. Natumia mamlaka ulionipa na kivunja. So shetani anajua huyu jamaa kuna haki zake anazijua, alafu anajua namna kuzidai, anakaa mbali. Cha ngapi hicho? Cha pili. Cha tatu, utambulisho wako, wewe ni nani? So shetani anaogopa vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Cha kwanza utakatifu. Cha pili kujua haki zako ambazo unazidai kwa njia ya maombi. Alafu cha tatu utambulisho. Mimi ni nani? Mwana wa Mungu. Ukishakuwa na hivi shetani anakuogopa bila hata kusema ewe shetani. Kuna maombi fulani niliomba, niliposti kama ilikuwa ni dakika nyingi, lakini niliposti kama dakika 8 hivi. Kuna mtumishi kila nikiposti ile ana point pale, the best prayer ever in the year. Maombi ya mwaka. Maombi yote hana shetani, shetani ametajwa. Hapo ni mimi na Mungu. Lakini wewe tukupe mic hapo uombe. Cha kwanza shetani, yani nimeshakariri. Omba. Shetani shindwa katika jina la Yesu. Toka shetani. Shetani shindwa. Anashindwaje bila kujua haki zako? Utajua kweli nayo kuita kuweka. Kweli ni ipi? Mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hapaswi kuonewa na ibilisi. Hiyo tu. Amen. Marko 9:29 nasemaje? Akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Sasa kuna neno pale kufunga limefutwa. Biblia zingine ina neno kwa kufunga na kuomba, ila nyinyi hamwezi kuona. Biblia zingine zinasema kwa kufunga na kuomba. Nani Biblia yake inasema hivyo? Nimpe zawadi. Ya Kiingereza inasema. Ya Kiswahili umefutwa, umetoa neno kufunga. So kufunga kumeonekana kama ni mateso hivi, umekuondoa. Kwa nini tunafunga? Tunatisha miili. Yaani Madam Anna, Mungu hakupi chochote kwa sababu umefunga na kuomba, hapana. Kwani mwanao Anna ili Irene ya Neri, Ile Irene ya umpe kitu lazima afunge. Asile siku tatu ndo aje kuambia mama naomba unipe. Ni haki yako ya kuomba, si ndio? So yeye mwenyewe akijigundua mimi kama sina nidhamu hivi kwa mama, mimi kama tabia zangu sio nzuri kwa mama, so nafanyaje? Acha nijitengenezee niwe na tabia nzuri, nikiomba kitu kama niwe na kibali. So kama alikuwa ana kiburi na nini, ile tabia ya kukiacha kile kiburi na kujinyenyekesha. Lengo sio ni ili umpe, yeye mwenyewe amejigundua.
Kwa nayo afanya hastahili kupewa. So na sisi ndivyo tunavyokuwa kwa Mungu. Tukifunga hatumshawishi Mungu atupe. Ila tunajua kwa jinsi tulivyo sisi hatuko safi sana. Miili yetu ni kama ina kiburi na nini na maringo fulani. So tunaitisha tukimsogelea tuwe na haki. Lakini haimaanishi kwamba kwa kufunga ndo atakupa. Maana yake tungekuwa ni watu ambao miili yetu iko tu sawa, hatuna shida yoyote, tunanyenyekevu, hata bila kufunga tunapewa. Amen. Na hii haitoki kwa kufunga na kuomba. Ukifunga unaomba nini sasa? Shetani shindwa. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako. Nimeunyima mwili huu chakula. Lengo langu ni moja tu. Nataka unipe kujua kile ambacho napaswa kujua. Nikiupa huu mwili chakula ukishiba, hautawaza mambo ya kwako, utawaza mambo ya dunia hii. Hivi unajua ukishiba utatamani kujinyosha nyosha, kutoka nje kidogo kwenda kulima mashambani na nini na nini, kwa sababu una nguvu, ile nguvu inakutuma kufanya mavitu fulani. Lakini ukijinyima, maana yake ni kwamba umejiandaa kupokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. So una connect kati ya wewe na asili yako. Silaha ngapi nimekupa? Nimekupa silaha mbili. Ya kwanza utakatifu, ya pili kufunga na silaha ya nne. Kama kuna neno sikia sasa ndio uandike. Silaha ya nne ni hii hapa. Kila neno la kinabii leo kutamkiwa kulidai mbele za Mungu. Yaani kama kuna neno la kinabii umewahi kutamkiwa lolote, unaanza kulidai mbele za Mungu. Kwa mfano ushawahi kuambiwa hautakufa, utaishi, unalidai. Hiyo nao ni silaha. Kama wewe kuambiwa hautakuwa maskini, ni neno la kinabii umetamkiwa, unalidai. Kama wewe kutamkiwa hiyo shida inaisha, unaidai. Baba, ni mtumishi wako aliyekuniambia hii shida haitadumu kwangu, naikataa katika jina la Yesu. Ninaondoka. Mambo ya rohoni hayaji kwa sababu natia huruma. Mambo ya rohoni yanakuja kwa sababu najua haki zako. Ukienda kwa Mungu akutia huruma, Mungu tazama adui zangu wananikandamiza. Mungu hana muda na wewe. Mungu anataka tu majasiri. Mungu anasema hivi, katika hali hii na yaweza mambo yote katika wewe unitie nguvu. So usiende kwa Mungu kinyonge tu ukajifanya eti Mungu kinyonge kinyonge ndio Mungu atakuelewa. Mungu Baba, niko mbele zako hapa. Mungu anataka kama sisi. Ashira kitaka kitu nasikia, daddy, daddy, ananyegenyegea, unajua tu kuna kitu anataka. Lakini akiwa hana anachotaka anakuja kishujaa. Prophet, sijui nini, ukisikia tu daddy, daddy, kuna kitu anataka hapa. Ila akiwa hataki chochote anakuja kishujaa. Prophet, vipi? Kwema, shalom, shalom, shikamoo. Hapo amekuja kishujaa. Akitaka chochote, daddy, daddy, shalom, shalom. Kwa nini ananyenyekeza? Anajua hii ni njia ya kushawishi. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Mungu hakupi kwa sababu umejimzugia na ushawishi. Mungu anataka ujue haki zako na uwe jasiri katika yeye. Na yaweza katika yeye akutie nguvu. Amen. Ni neno gani ambalo umekutamkiwa kwenye maisha yako? Lidai. Na sio lazima utamkiwe na Nabii Dennis hapa. Kama leo kulisoma kwenye Biblia na ukalipenda, lidai la kwako. Imagine mimi kuna vitu ambavyo leo naviishi, sikutamkiwa, nilivisoma kwenye Biblia. Nikajiaminisha ni vya kwangu. Kwa mfano, kwenye Yeremia 29:11 inasema hivi, nayajua mawazo yanayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Si ndio? Ukiendelea kuambia nanyi mtakwenda na kuniita, nitakaponiita nitaitika. So mimi nikasema hivi, aha, Mungu ameniambia nitakapomuita ataitika. So mimi nikisema Baba nataka nikuone hapa, na hakika namuona. Na nisipomuona najua shida sio yeye, ni mimi. Kuna sehemu sijaweka vitu sawa. Kingine, utii na kuliishi kusudi. Mungu amekuambia nini? Fanya. Ukisikia sauti kwa Mungu amekuambia chukua hiyo sadaka, peleka kwa watoto yatima, usianze kusema nitakula nini? Peleka. Ukiambiwa hiyo fedha kwenye account chukua kama ilivyo, peleka kwenye madhabahu fulani, usianze kusema itakuwa, peleka. Ibrahimu aliambiwaje? Huyu mwanao wa pekee mchukue. Ibrahimu hakusema hivi, mzee itakuwaje? Yeye alimchukua mwanae akaenda. Imagine mtu mpaka anafaa kumuuliza mzee, kuni zipo, kisu, sadaka iko wapi? Mzee amemjibuje? Bwana atajitwalia. Wanafika eneo la tukio. Angalia watoto wa leo. Hebu waza ungekuwa ndio Isaka, unalazwa chini, hushtuki. Mimi ninamjua Ernest angepigana na babake. Mzee niache niishi. Lakini Isaka bila semaje? Dogo alilala. Maana dogo alikubali. Anyway poa. Mzee mimi najua mzee ananipenda kwa vyote vile poa tu. Dogo analala. Kisu kinanyoshwa, dogo ashtuki. Na najua angekuwa sio Isaka, angekuwa ni mtu mwingine. Sije nikataja nikasema ni Asheri. Angetoka pale, angeweka visa na nani? Na baba yake. Mbona mzee unataka kuniua? Lakini umeona sehemu yote Isaka amelalamika? Kwa sababu anajua baba yangu amemsikia Mungu, so alikuwa anafanyaje? Alikuwa anatii. Wewe sasa unaweza ukaamka asubuhi tunasikia kitu tunakwambia hivi, ingia kwenye mfungo wa maombi.
Unasema hamna, huu ni maskini kwa sababu sina hela ya kula. Kwa sababu sina. Hapo nazungumza kwa wanafunzi. Unasikia? Ingia kwenye maombi ya siku mbili, unasema hamna kwa sababu sina hela ya kula. Ndio maana hii sauti inaniambia acha tu, acha nikomae. Lakini kumbe hujua mfungo ndio ungekuelekeza nini kipo kesho, kapuuza. Hujui ni mfungo upi ambao utakudondoshea siri ya kuondoa kansa. Pengine mfungo wa leo ndio Mungu anakuambia kansa inaondolewaga hivi, wewe ukapuuza.